Hujambo, ni Jumanne, Mei 11, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya basi, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema damu na ushuhuda. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, nalo linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Namna ya kutumia damu ya Yesu dhidi ya upinzani ni kushiriki chakula cha Bwana, kula mkate na kunywa damu, ikiwa ni kumbukumbu yake. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, neno linasema, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unaposhiriki chakula cha Bwana, unatangaza, unazungumzia na kushangilia kwa sauti kifo cha Bwana na baraka zote nzuri na za ajabu za kazi ya ukombozi iliyokamilika kwa niaba yako mpaka atakaporejea tena. Kupitia kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake, ulipewa uzima mpya na maisha mapya na kukuleta katika ushirika na umoja na Mungu. Na cha zaidi pale anaposema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa ushuhuda ni marturia, likimaanisha rekodi. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Watakatifu wakamshinda adui kwa kutangaza rekodi ambayo ni ushuhuda wao wa uzima wa milele. Maungamo yako ni nini au ni yapi leo? Jifunze kuzungumza tena na tena. Nina uzima wa milele, natokea kwa Mungu na katika ufalme wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, nimetengwa mbali na dhambi, kushindwa, kupungukiwa, magonjwa, kukandamizwa na hata dunia hii. Haleluya! Wewe si wa nchi iliyoshindwa. Una haki ya ulinzi wa kiungu, mafanikio, ushindi, ustawi, uhuru, afya ya kiungu na baraka zote za wokovu. Haya yanatakiwa yawe maneno ya ushuhuda wako. Kama ungeliweka neno ndani ya moyo wako na kulizungumza kwa kinywa chako, utakuwa mshindi wakati wote. Endelea kukiri ushindi, maisha ya ushindi katika Kristo. Shangilia na kusherehekea maisha ya uhuru, ushindi, afya na mafanikio ulionayo katika Kristo Yesu, ambaye mwili wake ulitolewa kwa ajili yako na damu yake kumwagika ili kukuleta wewe katika uwana kwa Mungu. Haleluya! Maungamo. Ninashuhudia matendo yako makuu ya wokovu, ushindi, mafanikio na ukamilifu nilionao katika Kristo. Nasherehekea uzima wa Mungu ndani yangu, uhuru, ushindi, afya na ustawi nilivyo navyo ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwili wake ulitolewa kwa ajili yangu na ambaye damu yake ilimwagika ili kwamba niwe na umoja na Baba na haki ya kufurahia baraka zote za wokovu. Ahimidiwe Mungu. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno linasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Na pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 12, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.